Promover TV, a home of testimonies.
Ulimwengu wa roho, ufunuo wa siri za nyakati za mwisho. Na hii ni sehemu ya 5. Ni ushuhuda kutoka kwake Iyke Nathan Uzorma wa huko nchini Nigeria. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunifuatilia kwenye Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Mhariri na mwandaaji msaidizi katika ushuhuda huu ni David Robert. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER, Promover TV. Karibu. Hata hivyo, katika kipindi hiki Roho wa Mungu alinifunulia hila za juu kabisa za shetani ambazo zilipangwa kuwageuza waamini kuwa wanafiki. Nasema hili hasa kuhusiana na kanisa lile waliompa askofu mpinzani nakala za kitabu changu ili zichomwe moto, kisha wakaenda kwa siri kununua nakala zingine. Hata baadhi ya wachungaji wa kanisa hili ambao walilitangaza jina langu kama mwenye dhambi walinijia kwa siri na kuomba msamaha. Kwa maneno mengine, walinitangaza hadharani kama mwenye dhambi ili kumfurahisha askofu wao, kisha wakaja kunifurahisha mimi kwa siri kwa kuniomba msamaha wakiwa hawataki askofu wao wafahamu. Baadhi ya wachungaji hawa waliniambia kuwa ni lazima niandike ripoti kwa mwangalizi mkuu juu ya askofu huyo, lakini sikufanya hivyo, kwa maana vita vyetu si juu ya damu na nyama. Katika kuendeleza kufahamu hila za shetani, wakati fulani nilisafiri kwa ajili ya huduma, lakini kabla ya kurudi, jina langu lilitangazwa tena na askofu huyo kama adui wa Kristo. Pia alinituhumu kuwa nina mpango wa kumega kanisa lake ili nianzishe langu. Sasa wazo hilo hata halijawahi kuingia moyoni mwangu. Kwa neema ya Mungu, mimi niko ndani ya ufalme wa Mungu. Msingi wa kuanzisha kanisa si jambo baya. Kilicho cha muhimu zaidi ni kwa wewe kubakia kila siku kama kanisa la Bwana Mungu wako. Usisahau hili. Nilikutana na huyo mchungaji na kumuuliza alipataje habari zile kuwa nina mpango wa kuchukua washirika wake na kuanzisha kanisa. Alinieleza kuwa mwamini aliye mwaminifu wa kanisa lake alimwambia hilo na kusema anayo hata orodha ya wale wanaonifuata mimi. Nilimwambia amwite yule mwamini mwaminifu, naye alimuita siku ile ile. Yule ndugu alipokuja, mchungaji alimwambia alete ile orodha ya wale wanaonifuata ili kuanzisha kanisa. Yule ndugu alijibu, mchungaji, sifahamu lolote kuhusiana na orodha. Mchungaji akasema, si uliniambia kuwa unayo orodha hiyo? Ndugu yule akasema, hicho sicho nilichokisema. Wakati wakibishana, nilisema, ndugu zangu, tafadhali tuombe. Tuliomba na kila mmoja akaenda zake. Yote haya yalitokea kuanzia Oktoba 1993 hadi Januari 1994. Kisha askofu huyo mpinzani alipumzika. Lakini katika yote haya nilikaa kimya. Nilitoa vitabu kadhaa, lakini sikusema chochote juu ya haya. Hata hivyo, baadhi ya watu waliniona kama mtu mwovu sana kutokana na propaganda za mwangalizi huyo. Nami nilisema, asante Bwana. Mimi ni nani hata niseme ni haki? Bwana anisamehe kwa dhambi zangu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amina. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali.
Mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nashukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyo mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifuani akisema, E Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhihiliwa, naye ajidhihilie atakwezwa. Luka sura ya 18 mstari wa 9 hadi 14. Mwezi Septemba mwaka 1994 nilikuwa na utafuta uso wa Mungu kwa kufunga na kuomba, ndipo nilipoona maono. Bwana alifungua macho yangu na niliwaona wakuu wakubwa wa giza kutoka baharini, angani, kwenye jangwa la Gobi, India na sehemu mbalimbali za Afrika Magharibi. Walikusanyika na kutoa amri dhidi yangu kwenye jabali fulani. Nilisikia sauti ya mkuu wao aliyesema, hii ni amri yetu dhidi ya mkuu wetu wa zamani Iyke Nathan Uzorma. Ni lazima tupigane tena na tena kuhakikisha kuwa anatangazwa tena kuwa ni mwenye dhambi asiye na maana. Kwa njia hii makanisa na washirika wao watajitenga naye. Nilikemea zile nguvu za giza kwa jina la Yesu, nazo zikakimbia. Hata hivyo, bado ilikuwa ni kitu cha ajabu kuona kwamba askofu yule yule bado alidanganywa na nguvu za giza. Maana ndani ya wiki mbili tokea hapo nilipoona maono, askofu huyo aliwatumia tena wachungaji wake kutangaza kwenye wilaya zote za kanisa lake katika eneo la Edo kuwa mimi ni mwenye dhambi. Inaweza kuwa vigumu kuamini, lakini askofu huyo aliweza kumshawishi mwangalizi mkuu, na kwa kibali chake nilitangazwa kama mwenye dhambi kwenye wilaya mbalimbali za kanisa hili Nigeria na nje, na washirika wa kanisa hili walipigwa marufuku kabisa kusoma vitabu vyangu. Msimzimishe roho. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19. Sasa napenda nitaje jambo la kimwili ambalo lilianzisha mateso ya saa hii. Licha kile nilichotaja kabla kuwa ilikuwa ni kutimiza agizo la nguvu za giza, ilitokea katika wakati ule kwamba mchungaji mmoja kutoka kanisa jingine alienda kumtembelea yule askofu mpinzani. Mchungaji huyo alikuwa na Biblia na nakala ya kitabu changu anachopenda kukisoma. Kitabu hicho kinaitwa Kuzishinda Nguvu Zizuiazo Mafanikio ya Ndoa. Askofu huyo alipokiona kile kitabu alivutiwa na jarada. Akamwomba yule mchungaji ili akiangalie. Alipokichukua akagundua kuwa kimeandikwa na mimi. Kisha alimwambia yule mchungaji, mwandishi wa kitabu hiki ni mwenye dhambi, kwa nini unasoma kitabu chake? Mchungaji yule akajibu, hapana, tafadhali, mwandishi wa kitabu hiki ni mtu mkubwa wa Mungu ambaye Mungu anamtumia kubariki maisha ya watu. Matokeo yake ni kwamba askofu huyo alifanya uchunguzi na kugundua kuwa washirika wake wengi wanasoma kitabu kile na vingine ambavyo Bwana ameandika kupitia kwangu. Alienda makao makuu ya kanisa lake na kumshawishi mwangalizi mkuu. Kisha watu waliambiwa waache kusoma vitabu vilivyoandikwa na mwenye dhambi, yani vitabu vyangu. Vitabu vilivyoandikwa na Iyke Nathan Uzorma viliandikwa kwa ajili ya kumwinua Bwana na kufunua nguvu za giza. Vitabu vilivyoandikwa na mwenye dhambi, hii ina maana gani? Ni ukweli unaojulikana na wengi kuwa huyu askofu pamoja na maofisa wa kanisa lake pamoja na mwangalizi mkuu mwenyewe husoma magazeti. Sasa haya magazeti hayajaandikwa ama kuchapishwa na watu wanaoshikilia utakatifu wa Kristo. Ni ukweli kwamba baadhi ya waandishi wa magazeti ni waabudu shetani, Wengine ni wavutaji wa sigara na bangi, wengine ni wazinzi, lakini kazi zao husomwa bila wasiwasi na hawa watu wakubwa wa Mungu. Na tena askofu au mwangalizi mkuu anaweza kusema kwa dhati kabisa mbele za Bwana kuwa vitabu vyote ambavyo watoto wao husoma shuleni, ambavyo waliwanunulia, vimeandikwa na Wakristo waliookoka tu. Tafakari juu ya hili. Lakini ngoja nikueleze wazi tu kwamba si mapenzi ya Mungu kwa mtu yoyote wa Mungu, bila kujali ni mkuu kiasi gani, kuendeleza kanuni ambazo mwishowe itazalisha wanafiki na si waamini wa kweli. Sasa ijulikane kuwa Bwana hataunga mkono uzushi, uwe umetolewa sehemu takatifu au vinginevyo. Watu wasichukuliwe na mawazo mabaya kuwa kwa vile tu jambo fulani limesemwa kanisani au na mtu mkubwa wa Mungu, basi jambo hilo lazima liwe kweli. Inashangaza kuona kwamba hakuna hata mmoja, si askofu au mwangalizi mkuu, ambaye aliniita ili kupata ukweli wa tuhuma hizi kubwa za uongo dhidi yangu kabla ya kuzisambaza sehemu mbalimbali. Je, hii ni kinyume na maelekezo ya maandiko matakatifu? Tusome Wagalatia 6 mstari wa kwanza. Ndugu zangu, mtu akigathirika katika kosa lolote, ninyi mlio na roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu, kama mimi ni mtenda dhambi mkubwa duniani, juhudi zilitakiwa kufanywa ili kunirejesha na sio tu kunihukumu na kunitangazia jina langu kila mahali kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ndugu zangu, hata kama mimi ni mtenda dhambi mkubwa duniani, juhudi zilitakiwa kufanywa ili kunirejeza na sio tu kunihukumu na kunitangaza jina langu kila mahali kwamba mimi ni mwenye dhambi. Lakini sitamlaumu yeyote. Wajibu wangu ni kuwapenda nyie wote na kuwabariki katika jina la Kristo. Hatushindani dhidi ya damu na nyama. Muda utakapofika, Bwana atafunua mimi ni nani katika ufalme wake. Naomba kwamba tusiachwe siku hiyo. Amina. Ndugu zangu, msisahau kuwa tuko kwenye mapambano ya kiroho. Sasa chanzo cha ushindi wetu ni kupitia miale ya roho ya utakatifu katika ukamilifu wa Bwana na mkuu wetu Kristo. Hata hivyo, ni vizuri pale utakatifu unapokuwa wa vitendo na sio wa kuhubiri tu. Fanya hivi kwa utukufu wa Mungu na si kwa ajili ya kusifiwa na wanadamu. Ni kweli kuwa makanisa mengi yanahubiri utakatifu, lakini ndugu zangu, tunafanya nini kivitendo? Tafakari juu ya hili. Sasa tafakari juu ya hali ambapo askofu huyo mpinzani ambaye huhubiri utakatifu kila siku alikuwa na miaka 91. Wakati ule ule akiendeleza uzinzi na mke wa mchungaji mwenzake. Hili lilitokea hivi karibuni katikati yetu. Tafakari juu ya hili na ujipe mwongozo wewe mwenyewe. Si hivyo tu, hivi karibuni mchungaji wa kanisa hili alitaka kumuoa dada kutoka kanisa jingine la kiroho. Askofu huyo mpinzani akawa kinyume na ndoa ile, lakini mchungaji yule akasonga mbele na uamuzi wake. Lakini askofu huyo alimwalika mchungaji yule na hatimaye akamlaani akisema, utateseka kutokana na kukosa kwako utii, maana mimi niko juu yako kiroho, kimwili, kifedha na kielimu. Yule mchungaji mdogo aliondoka kwa hofu, akifikiri kuwa hasira ya mchungaji mkubwa itamtafuna. Akiwa na mawazo haya ya hofu, mchungaji yule ambaye bado alikuwa hajaingia kwenye huduma kikamilifu alienda kwenye ofisi yake siku iliyofuata. Kisha mtu mmoja alimletea barua. Aliogopa hata kuifungua, maana alidhani ni ya kufukuzwa uchungaji kutokana na laana ya Farisayo mkuu. Ngoja kidogo, Unafahamu kwamba washirika wengi wa kanisa hili sasa kwenye jiji la Benin humuita mwangalizi wao wa eneo Farisayo mkuu kwa siri, lakini wanamuita mwangalizi kwa wazi. Ndugu zangu, hii si sawa. Nasema haya ili kuwapa mwongozo kiroho. Hata hivyo, yule mchungaji hatimaye aliifungua ile barua. Akaona kuwa kumbe haikuwa kwa ajili ya anguko lake, bali ilikuwa ya kupandishwa daraja kutoka makao makuu. Alishangilia na kumsifu Mungu wake. Kisha alimwendea mwangalizi wa eneo na kumwambia, nilidhani laana yako itaniletea anguko, lakini sasa nimepandishwa daraja. Sasa jua kuwa mimi si tena mshirika wala mtendakazi wa kanisa hili. Akaondoka. Wengi wetu tunaelewa jinsi ambavyo mwangalizi mkuu mara nyingi amewaadhibu maaskofu walio chini yake. Maaskofu hawa ni wale waliowekwa kuongoza si chini ya wachungaji 30. Baadhi ya maaskofu hao waliadhibiwa kwa uzinzi, wengine kwa kujaribu kuua, wengine kwa kuiba fedha, kupigana na washirika, kukataa kumtii mwangalizi mkuu, wengine kushirikiana na makanisa mengine nje ya sheria ya mwangalizi mkuu na kadhalika. Waangalizi wa maeneo nao huwadhibiti wale walio chini yao kwa kutenda uovu. Mkristo mmoja aliniambia jinsi ambavyo mwangalizi wa eneo wa jiji la Benin alivyomfukuza kwa kutenda dhambi, yani kwa kuvaa koti kanisani. Kulingana na yeye, wakati ule kuvaa koti kanisani kulichukuliwa kuwa ni uovu, lakini mwanzoni mwake na rohoni mwake huu si uovu. Hivyo alivaa koti kanisani Jumapili moja, akaadhibiwa na mwangalizi wa eneo kwa kufanya hivyo. Matokeo yake ndugu huyo aliondoka kanisani na sasa anatenda kazi kwa ajili ya Mungu wake kwenye kanisa jingine. Hata hivyo, leo uvaaji wa makoti si dhambi tena kwenye kanisa lile, maana hata mwangalizi mkuu, maaskofu, wachungaji na kadhalika huvaa makoti. Kumbuka hili nalo na ujiongoze kwenye njia ya utakatifu wa kweli. Sasa sikilizeni, enyi mnaotafuta haki ya kweli, msifuate nyayo za yeyote, bali za Kristo. Yeye ni mfano wetu mkamilifu. Hatua za mwanadamu zinaweza kubadilika, lakini Bwana wenu ni yule yule siku zote. Haki ya mwanadamu haifai, na yule anayeshikilia anaweza kuwafurahisha viongozi wake wa kanisa, lakini anakuwa ni mnafiki tu mbele za Bwana wa ulimwengu. Sasa sehemu ya wanafiki ni mahali pa wasio na imani, nako kutakuweko na kilio na kusaga meno. Sikilizeni tena, enyi mnaoitafuta haki ya kweli. Kama mtu yeyote anatafuta dhahabu, kwanza atatakiwa aifahamu dhahabu. Kujua kwako. Je, nataka kusema nini? Sikilizeni enyi mlio na nia ya kusimama kwa ajili ya nuru ya uumbaji, yani Kristo. Yeyote anayetaka kuwa mtakatifu ni lazima kwanza atambue viwango vya utakatifu wa kweli kama vilivyoelezwa kwenye maandiko matakatifu. Ukishindwa kujua hili kikamilifu, basi unaweza kujikuta umeshikilia tu sheria za kanisa ukidhani ndizo viwango vya utakatifu kamili wa Mungu Mwenyezi. Wakristo, uhusiano wenu binafsi na Kristo Bwana wetu ni wa muhimu zaidi kuliko kitu chochote. Usisahau jambo hili. Sasa kwenye makanisa mengi ya Kikristo, wengi wako pale ili kuwafurahisha wachungaji, waanzilishi, maaskofu na kadhalika. Hawa ni wanafiki. Nasema tena, mwabudu Bwana Mungu wako na mtumishi wa kweli wa Mungu atafurahia. Mbali na wanafiki, bado wapo maelfu kwenye makanisa mbalimbali ambao si waamini bali ni mawakala wa shetani. Hata hivyo, kwenye makanisa mengi wapo waamini wa kweli ambao wanajitambua kuwa watumishi wa Imanueli mbarikiwa, Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu jiulize mwenyewe, mimi niko upande gani? Hili lijulikane wazi kati yako na Mungu wako.
Usijidanganye. Sijawahi kudai na kwa neema ya Mungu sitadai kuwa mimi ni mwenye haki zaidi ya watu wengine. Mimi ni nani? Mwenye dhambi mkubwa ambaye alipokea neema kutoka kwa Kristo. Ee Bwana wangu, nihurumie na unisaidie wakati wote kuifuata njia yako ya nuru. Ndugu zangu, kuweni macho wakati wote ili kwamba haki yenu isije kuhesabika kuwa ni unafiki mbele za Bwana wenu. Si kanisa wala mchungaji anayethibitisha haki yako. Ni Mungu tu anayewajua na kuwalinda wenye haki. Inakufaa nini kuwa mwenye haki mbele za wanadamu huku wewe si lolote bali mnafiki tu mbele za Bwana? Maana chanzo cha utakatifu wako kimeshindwa. Sasa amebarikiwa mtu ambaye haki yake imekubalika mbele za Mungu, maana baraka zake huyo zapita mbingu. Wale wenye masikio ya kusikia na wasikie. Ndugu zangu, kumbukeni ya kuwa haki ya waandishi na Mafarisayo ambayo iliheshimika sana machoni mwa wanadamu ilikuwa si lolote mbele za Bwana wa nuru. Na mwishowe waandishi na Mafarisayo hao walimsulubisha mwana wa Mungu baada ya kumtuhumu kwa uongo juu ya mambo mengi. Mara unapoanza kusema uongo juu ya mwenzako, unakuwa tayari uko chini ya nguvu za giza. Nasema haya kutokana na uzoefu. Usisahau jambo hili. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Mathayo sura ya 23 mstari wa 27 hadi 28. Nataka kuwaeleza jambo la muhimu sana. Kama mwamini hatakuwa mwangalifu kila wakati, bila kujali nafasi yake kwenye kanisa, shetani anaweza kumtumia bila yeye kujua kuwa anatumiwa. Hapa tena nazungumza kutokana na uzoefu, kwa sababu zamani niliwataka na kuwatumia kwa nguvu za giza wale wanaoitwa watu wakubwa wa Mungu waliokuwa wanafiki. Lakini hawa hawakujua kuwa mengi ya matendo yao yalikuwa yakiongozwa na kudhibitiwa kutoka ulimwengu wa kishetani. Hili bado linaendelea kufanyika kwa watu wengi leo. Watu wengine wanadhani kuwa mtu akiitwa kuwa askofu, mchungaji, mwangalizi mkuu, mwinjilisti, shemasi na kadhalika, basi shetani hawezi kumtumia. Tafadhali achana na mawazo haya na uwe mwangalifu kila wakati. Usijaribu kufurahisha wanadamu, lakini umfurahishe Mungu na watumishi wa Mungu watafurahia. Tazama, shetani anaweza kunitumia mimi au wewe kama hatuko waangalifu kiroho. Tunaweza tu kushinda nguvu za shetani kutokana na upako wa nguvu za Kristo, si kwa sababu ya cheo cha kanisa. Kumbuka hili na kujiongoza katika njia ya nuru. Soma Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Inasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ndugu zangu, kumbukeni kuwa Daudi alikuwa mtu mkubwa wa Mungu apendwaye, lakini alipoacha kuwa mwangalifu, shetani alimtumia kuleta matatizo kwa Israeli. Soma Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 7. Inasema, tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni kuwahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari nipate kujua jumla yao. Naye Yoabu akasema, Bwana na awaongoze watu wake mara 100, hesabu yao ilivyo, Lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu? Mwisho wa kunukuu. Umeona hilo? Mtumishi mkubwa wa Mungu kama Daudi alidanganywa na shetani. Je, wewe ni mkuu kuliko Daudi? Tafakari juu ya hilo. Utaratibu unaotumiwa na nguvu za juu za giza kumtia kwenye kishawishi mtu na kumtumia mtu wa Mungu uko kwenye ngazi ya juu zaidi ya vita vya kiroho. Nao unahusiana na kile kinachoitwa kutawala kiakili kusikoonekana ndani ya akili. Yule anayetawala akili ya mtu ndiye anayemtawala mtu huyo. Hivyo, wakati ule akili ya Daudi ilikuwa chini ya udhibiti wa shetani. Matokeo yake alifanywa atembee kwenye njia isiyo sahihi. Lakini Bwana alimuokoa ili kushinda mashambulizi ya ngazi hii kutoka kwenye shimo la kuzimu. Maandiko matakatifu yanaonya, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda hila za shetani. Waefeso 6:10-11. Tayari nimeshaeleza kuwa yeye anayetawala akili ya mtu ndiye anayemtawala mtu huyo. Shetani na mapepo yake wakati wote hujibidiisha kutawala akili yako, japokuwa kwa muda mfupi. Sasa hebu kumbuka habari ya Yuda, mmoja wa mitume 12 ambao waliishi kimwili kabisa na mwana wa Adamu. Kumbuka kuwa katika ngazi ya kimwili mitume 12 walikuwa juu zaidi katika Ukristo. Lakini bado shetani aliweza kuingia kwenye akili ya Yuda, maana hakuwa mwangalifu kiroho. Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema. Luka 22:3. Shetani ni nguvu ya juu ya giza, na kwa yeye ikimwingia mtu moja kwa moja ina maana moja tu, uharibifu. Fikiria kuhusu Yuda pale shetani alipomwingia kwenye Mathayo sura 27 mstari wa 3 na wa 5. Akaondoka akaenda akajinyonga. Tafakari juu ya hilo. Ni kazi ya shetani. Vipi kuhusu Mtakatifu Petro ambaye wengi wanamchukulia kuwa ndiye mkuu wa mitume? Kumbuka kwamba kulikuwa na siku ambapo shetani aliingia ndani yake kwa kitambo kifupi na kuongea mambo fulani, lakini Kristo mwenyewe alimkemea shetani moja kwa moja, na hicho ndicho kilichomwokoa Petro. Soma Mathayo sura ya 16 mstari wa 22 hadi 23. Inasema, Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya mwanadamu. Mwisho wa kunukuu. Je, kuna mtu kati yetu anayeweza kusema kuwa yuko kwenye nafasi nzuri kiroho zaidi ya Petro? Kumbuka kuwa maneno aliyoongea Petro kwa Kristo yanaweza kuonekana ni mazuri kibinadamu, lakini kumbe alikuwa ni maneno ya shetani. Petro alizani kuwa anamlinda Kristo, lakini hakujua kuwa shetani alikuwa anamtumia kuongea wakati ule. Hii inanifanya nikumbuke jinsi askofu huyo mpinzani alivyotangaza jina langu kwenye wilaya nyingi za kanisa na kukitangaza pia kitabu changu cha Mkuu wa Wachawi Sasa Mpokea Kristo kuwa kimechapishwa ili kumtukuza shetani na kwamba waamini hawatakiwi kukisoma. Pia alichoma moto nakala nyingi za kitabu hiki na akawaambia waamini kwamba alikuwa akimtetea Kristo. Lakini sasa inajulikana kwamba hakuna mtumishi mwingine wa Mungu katika kanisa lingine ambaye amezungumza kinyume na kitabu hiki ambacho kimewaleta maelfu ya roho kwa Kristo, wakiwamo baadhi ya Waislamu, Wahindu, waabudu shetani na kadhalika. Pia chama cha wauza vitabu wa Nigeria walikitaja kitabu hiki kuwa ni kitabu bora cha mwaka. Mimi siko kinyume na askofu huyu. Hata hivyo, cha msingi ni kuwa hatushindani na damu Na nyama. Shetani ni mwongo. Zaidi ya hayo, ndugu zangu, kumbukeni habari za Anania. Alikuwa mtu mkubwa wa Mungu aliyepokea mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo moja kwa moja kutoka kwa mitume. Je, sisi tu wakubwa kuliko yeye? Kumbuka kuwa alipoingia katika nyumba ya Mungu kwenda kulipa nadhiri yake, walikuwepo watu pale waliokuwa tayari kumpokea kama mtumishi wa Mungu aliyebarikiwa, lakini hawakujua kuwa shetani alikuwa ndani yake. Hata hivyo, nguvu ya Roho Mtakatifu ilifunua jambo hili kwa Petro, na siku ile ikawa ndiyo mwisho wa Anania. Sasa napenda kuhitimisha ushuhuda huu kwa kusema jambo zito la kiroho, kwamba hatushindani na damu na nyama, bali na roho waovu wa giza walio katika sehemu za juu za nchi. Usisahau jambo hili. Tuwe macho ili tusije tukatumbukie kwenye hila za juu za nguvu hizi na kutumiwa kuendeleza uovu na uongo kwenye sehemu zinazosemwa kuwa ni takatifu au vinginevyo. Enyi watu wakubwa wa makanisa, jueni kuwa mwili wa Kristo unajengwa juu ya hekalu la nuru kwenye mbingu ya juu, na unafanywa thabiti kwa nguvu ya utakatifu wa kweli katika ukamilifu wa milele wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amini, tunafanywa wenye haki kupitia haki ya mtu mmoja tu, yani Kristo. Yeye anayejidhania yuna haki au ni mtakatifu, ajiangalie asianguke. Jinyenyekeze na usimuhukumu yeyote. Mwanadamu, haki yako ni ubatili mbele za Mungu Yehova na Kristo wake kama ukimhukumu mwanadamu mwenzako. Biblia inasema, Bwana, mimi ni mtakatifu, naenda kanisani kila mara, na waadhibu wenye dhambi, nafunga na kuomba. Haya hayatakufaidisha chochote. Heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii dhambi. Warumi sura ya 4 mstari wa 7 hadi 9. Ndugu zangu, kumbukeni kile kitabu kidogo kwenye Ufunuo sura ya 10 mstari wa 8 hadi 10 ambacho malaika alimpa Yohana ili akile. Kitabu kilikuwa kichungu tumboni, lakini mdomoni kilikuwa kitamu kama asali. Nawaambieni kweli, ujumbe wa utakatifu ni mtamu kama asali midomoni mwa wengi, lakini kwenye matumbo ya wengi ujumbe huo ni mchungu. Wale wenye masikio ya kusikia na wasikie. Sasa ushuhuda huu haujatolewa ili kunionyesha mimi kuwa ni mkuu wa watakatifu kwenye dunia ya wanadamu. Mimi ni nani? Mwenye dhambi mkubwa aliyewekwa huru na damu ya Yesu. Mungu anirehemu. Sistahili kuzungumza, kuandika au hata kuishi. Yote haya yanawezekana kupitia mimi na ndani yangu kwa sababu ya Baba yangu. Hakuna kilichochema ndani yangu isipokuwa Bwana wa nuru. Nilikuwa kama mwenyekiti wa wenye dhambi. Tafadhali, chochote kile utakachokiona ni dhambi ndani yangu, njoo unieleze. Kwa neema ya Mungu niko tayari kwa mabadiliko yoyote mazuri. Lakini kumbuka, kama unatafuta dhahabu, ni lazima kwanza ufahamu dhahabu ilivyo. Niko tayari kwa mabadiliko mazuri, lakini tafadhali tambua kuwa hakuna kanisa linaloweza kumbadilisha mtu. Hakuna mchungaji, mwinjilisti, askofu, askofu mkuu na kadhalika anayeweza kubadili moyo wa mtu. Yuko mmoja tu anayeweza kumbadili mtu, na huyo ni Roho Mtakatifu. Mwisho, tafadhali unisamehe kama nimekukwaza kupitia maneno yoyote ndani ya ushuhuda huu, lakini hakika yake nimesema kweli katika upendo wa dhati, ili kuwaonya watu wa Mungu juu ya aina ya hila ambazo shetani anazitumia katikati yetu. Ni lazima tuwe waangalifu kwa jina la Yesu. Wale wenye masikio na wasikie. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya ushuhuda wa ulimwengu wa roho, ufunuo wa siri za nyakati za mwisho.
Msimu wa kwanza wa ushuhuda huu unaishia hapa. Tafadhali tukutane katika msimu wa pili. Huu ni ushuhuda wa kweli kutoka kwake Iyke Nathan Uzorma, mtumishi wa Mungu kutoka huko Nigeria, aliyekuwa mkuu wa wachawi, sasa amekwisha mpokea Kristo. Lakini Iyke Nathan Uzorma ni nani? Nitakueleza kwa kifupi. Kabla ya kukutana na kunyenyekea kikamilifu kwa Bwana mwaka 1992, Iyke Nathan Uzorma alikuwa ni guru, yani mwalimu mashuhuri au tuseme mkuu aliyefikia kiwango cha juu kabisa wa mambo ya uchawi wa siri na nguvu za giza, ambaye aliandika vitabu mbalimbali kama vile Mwongozo kuelekea Fikra Kuu, Wito Usiopingika, Mungu Mtu Anayeishi, Kristo Ameshakuja, Ugunduzi kuhusu Falsafa ya Kuchunguza Chanzo cha Uhai na Maarifa na kadhalika. Vile vile amechangia sana katika kuendeleza ulimwengu wa imani za siri kupitia kazi zake za siri zilizokuwa zikitumika kwenye maandishi ya siri ya jumuiya ya makundi mbalimbali. Akiwa na umri wa miaka 7 alikutana na roho aitwaye Sati Gopinatha, ambaye pia huitwa Mtakatifu Germain, ambaye alimuingiza katika ulimwengu wa roho wa giza mwaka ule ule wa 1971. Na kwa miaka zaidi ya 20 kutoka mwaka 1971 hadi mwaka 1992, Iyke Nathan Uzorma aliwasiliana na kukutana kila siku na roho zenye nguvu zinazotenda kazi kwa kificho, kama vile wakuu wenye mamlaka, viongozi, watumishi wasioonekana, roho ziishizo kwenye sayari, mabwana, nusu miungu, walimu, miungu itawalayo, wakuu wenye hekima waishio angani na wengine wengi. Na ndani ya kipindi hiki pia alifanyika kuwa bingwa katika elimu ya kujua tabia kwa kuangalia sura, mambo ya siri, usomaji wa vivuli, kusafiri kiroho, unajimu, kusambaza na kupasha habari kwa njia ya mawazo na mambo mengine mengi. Iyke alikuwa ni profesa wa metafizikia ya siri kwenye chuo kikuu cha Sankhya Maistry cha huko India, ambako ndiko alikopatia shahada yake ya udaktari wa falsafa, yani PhD ya mambo hayo. Vile vile ana DF Astro S kutoka chuo cha unajimu cha Uingereza, lakini pia diploma ya Astro kutoka chuo cha unajimu cha India na kadhalika. Amefundisha kwenye sehemu mbalimbali kuhusu mambo ya siri, kwa mfano kwenye vipindi vya televisheni na redio, na pia kwenye chama cha metafizikia cha Nigeria, chuo kikuu cha Ibadan na kwingine kwingi. Alikuwa mwanachama wa jumuiya ya kimataifa ya Pata Ujali Yoga, lakini pia kiongozi wa kwanza wa shirika la Commerce, kiongozi mkuu wa wachawi wa Abramelin, mwangalizi wa White Angel Ashrama na balozi wa jumuiya ya siri itendayo kazi kwenye sayari mbalimbali inayojulikana kama The Great White Brotherhood. Baadaye alifanyika kuwa mkuu wa wachawi waishio katika nyota na nchi kavu. Zaidi ya yote, mwaka 1990 Iyke alipewa nguvu ya kutenda kazi kwenye ulimwengu wa wanadamu kama Avatar, yaani Masihi mtarajiwa. Matokeo yake akawa bwana wa kuabudiwa au Mungu mtu ndani ya ulimwengu wote wa imani za asiri. Tangu wakati huo alianza kuabudiwa na wengi kama Mungu. Hiki ni cheo kikuu alichowahi kukifikia. Hiki ni cheo kikuu kilichowahi kufikiwa na viumbe kama vile Buddha, Zoroaster, Kapila, Kaitanya na wengine. Wale waliopo kwenye nafasi hii kwa sasa ni pamoja na Sathya Sai Baba, Guru Maharaj Ji, Loni Jaffa, Ajagora na wengine. Hivyo Iyke Nathan Uzorma ni mwanadamu wa kwanza duniani ambaye amewahi kufikia cheo cha Avatar kisha kumpokea Yesu Kristo. Hivi sasa ndugu Iyke ni mwinjilisti mpakwa mafuta wa Mungu na mhudumu wa huduma ya nyakati za mwisho ambaye amemwona Bwana uso kwa uso zaidi ya mara 17. Pia ameandika vitabu vingi kwa utukufu wa Mungu. Kutangaza kwake neno la Mungu kumetikisa sana msingi wa ulimwengu wa giza. Iyke Nathan Uzorma ni Mnigeria kutoka Isunjaba katika jimbo la Imo. Hadi leo bado anaendelea kuifanya kazi aliyoagizwa na Bwana Mungu wake. Hiyo ndiyo historia fupi kumhusu Iyke Nathan Uzorma, aliyekuwa mkuu wa wachawi, lakini pia akiwa ni profesa mwenye PhD ya metafizikia. Na nikisema metafizikia, hii ni falsafa ya kuchunguza chanzo cha uhai wa maarifa. Tutaizungumzia hiyo siku moja, pamoja na kuangazia ushuhuda wake unaoitwa Ugunduzi kuhusu falsafa ya kuchunguza chanzo cha uhai na maarifa. Endelea kutufuatilia. Basi ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kufuatilia tangu mwanzo wa ushuhuda huu mpaka hapa ambapo tunakuwa tumefikia tamati katika msimu huu. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukanifuatilia pia katika mitandao ya Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Mhariri na mwandaaji msaidizi katika ushuhuda huu ni David Robert. Lakini pia ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, vyote unaweza kuvipata katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER, Promover TV. Lakini kwa maoni, ushauri, mapendekezo, unahitaji msaada wa kiroho ama unataka kutoa ushuhuda, ama kama unataka kuchangia sadaka yako ili kuwezesha maandalizi ya shuhuda zaidi, tafadhali tumia mawasiliano haya. Namba zetu ni kujumlisha 255 766 294335. Namba nyingine ni kujumlisha 255 784 074 462. Namba hizo pia zinapatikana kwenye WhatsApp, tunaweza kuwasiliana. Usisahau pia kusubscribe katika channel yetu kuu ya Promover TV, lakini kikubwa zaidi sambaza ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nyingi ambazo unazipata kupitia channel yetu hiyo ya Promover TV. Na kwa kufanya hivyo utabarikiwa sana sana. Usiache kusambaza shuhuda hizi. Na Mungu akubariki sana na uwe na siku njema.
Promover TV, a home of testimonies.